This is Marion Naipei, okay? Akikiss msichana mwenzake. And let me tell you guys, huyu msichana, even after trading for being exposed by James Opondo, okay, guys, I hope you can remember the situation of Marion Naipei. Alikuwa exposed na James Opondo wakiwa kwa club fulani pale Nairobi. Na huyu James Opondo alikuwa anachukua nguo ya Marion juu, na Marion naye hakuwa na suruali. Okay? Na watu wakasympathize sana na yeye. Wakasema, why are you doing this to a woman? Unafanya hii kitu kwa mwanamke kwa nini? Na watu wakajaa. Let me tell you, watu walikasirika, watu walikasirika. Ati huwezi fanyia mwanamke kitendo kama hii, alafu unakuja kumuexpose. Okay? James Opondo, let me tell you, that guy hata alilose kazi yake US juu this man alikuwa anaishi US, alikuwa amekuja for a vacation. Na ile time yenye alikuja for a vacation, wakaongea na Marion Naipei. Akamuita waende wa have a drink, okay? Lakini Marion Naipei ile time yenye alienda ku have a drink, alifika pale before Opande. Opande ama Opondo? Okay, let me call him James. Akafika pale before James. Vyenye alifika pale akamwambia mi nishafika, naye James akamwambia we pewa na kuja. Okay? Ile time this man aliarrive pale akapata Marion ashalewa. Marion amekuja pale, my friend, nguo ni ile like inafika huku, yani anaonyeshana mpaka uchi wake. So the moment alienda pale, huyu Marion alianza kumassage mjurus ya James. Okay? Naye James alikuwa anamwambia hapana, bibi yangu atakupata hapa. Okay? This man was in his sense, hata kama alikuwa anakunywa. Akamwambia bibi yangu akikupata hapa ukifanya hivi, atafanya nini? Atakupiga vibaya sana. Sasa Marion naye huyu James sijui ni shetani ya nini ilimuingia, okay? Akaamua atamdhalilisha. You know guys, akaamua atamdhalilisha. Akachukua nguo yake juu hivi. Naye Marion kumbe hata hakuwa na suruali, watu wangu. Hakuwa hata na suruali na yuko kwa club na kanguo ni kale kamefika. Hey, watu wenye mnasema hatuvaangi suruali. Woi, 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 woi. Hiyo nayo ni ingine. Utakaa aje bila suruali, my friend? Utakaa aje bila suruali na nguo imefika huku juu? That is a very sad situation. So this man alimuinua hivi. Saa hizo ana record, akakuja akairusha kwa mtandao, and that's how Marion Naipei went viral. After kwenda viral, watu walimhurumia wakiwemo, acheni tu niwaonyeshe, Mushira, this man Joyfrey. Acheni tu niwaone. Unajua siku hizi mimi napenda kwenda na evidence. Mtu asiseme ati oh, umemuonea, oh, you don't mind your business, unakuja kuongelelea watu hapa. Haya, Marion Naipei with Joyfrey. Joyfrey. Kwani ina search wapi? Hii ni nini? Nimeenda wapi? Where am I searching? Okay, ndio huyo. Ndio huyo, acha tusikie.
What happened?
Nilipatana nao mtu a year ago. Tukaanza kuongea on WhatsApp. Tukajuana, tukakuwa that close.
Ah.
Baby, they're arguing. No,
We, hiyo ni mbaya. Hata sitaki ionekane sana juu we. Hata YouTube yenyewe haikubali ujinga kama huyo. Okay? So that is Marion Naipei. Okay? Ile time yenye this man Joyfrey alimuona akamhurumia, okay? Na akamweka kwa mtandao, people really, really sympathized with her, okay? Nasikianga mpaka Miriam Odhiambo, acheni tuone Miriam Odhiambo on Naipei alifanya mpaka this man akafutwa kazi. Acheni niwaonyeshe. Uone mtu takataka tu ni takataka. Marion Naipei.
Marion Naipei nimewambia anaitwa, aha, Marion Naipei James, okay. Acha tutafute James Opondo. Opondo. James Opondo. Kwanza tuone hiyo ya rais, tuone kama tutaiona. Si hiyo. Hiyo ya kusema ati hakuwa. This is the James Opondo huyu. Huyu ndio huyo James Opondo. Huyo hapo. Huyo ndio James Opondo na huyo ni Marion hapo. Si mnamuona? Aya. Okay. Nimekumbuka. And me Mili. Kuna mwanamke na nilikuwa nimemtaja hapo. Aya, ndio huyu. Aya, sikiza huyu, sikiza kwanza.
Nightmare. James Opande,
Jenerali, umefly ukuja unitese.
A US-based Kenyan medic at the center of the Marion Naipei viral video scandal, has officially lost his job. Opande confirmed his dismissal this week, claiming that his employer cited the explicit viral video as the cause for his termination.
Itabidi umetuamsha.
Mnasikia hapo? Lakini sasa the sad thing ya huyu Marion Naipei, after all this kutrend na watu kumhurumia, alienda kwa church ya PASTOR KANYARI. Okay? Venye alienda kwa church ya PASTOR KANYARI, PASTOR KANYARI yeye ndio alimuita akamwelcome. Akafikiria kuwa anaweza mchange, okay? Juu pia yeye alimhurumia kama watu wengine venye walimhurumia. Na unajua sarakasi zote zo hued pale kwa PASTOR KANYARI. Ni zinaenda alafu zinaendelea, si ati zinaendi tu, ni unaenda unaziendeleza tu hapo alafu unatoka unaenda zako. So Marion alienda pale kwa PASTOR KANYARI, okay? Na PASTOR KANYARI hata akamu anoint, akakuwa Marion Naipei ana anoint watu, okay? Hiyo time video za Marion Naipei zikatoka za uchi, my friend, Marion akifanya mambo za maajabu ajabu. Nakwambia Marion alikuwa ananyonga life life bila nguo hata moja. Anafanya vitu zingine hapo, sijui anarusha mikono nini huko ndani ya kuma, watu wangu. And after that, after doing that, okay, Marion Naipei aliendelea kuanoint watu kwa church ya PASTOR KANYARI. Naye PASTOR KANYARI akasema hapana, unajua Marion haezi change dakika moja. Ametoka huko and we will give her some time. Alafu akasema kuwa zile video hazikuwa za hiyo time, zilikuwa za before. Watu wakanyamazia, wakameza. After kumeza, saa hizi as we are talking, Marion Naipei, my friend, anakulana na msichana mwenzake. She is an LGBTQ. Marion Naipei, as we are speaking in now. Na huyu mwanamke bado anakubalishwa kwenda church. PASTOR KANYARI, hii ni kanisa gani? Hii ni kanisa gani? Juu sasa mimi najua hata kwa vikundi, hata zile za wamama, zile zinafanyiangwa kwa mtaa. Ukiwa na tabia mbaya, my friend, hao watu hata wanakurusha nje na wanasahau, wanakupatia kama ulikuwa umesave pale kitu yako, unapewa. Hata kama ulikuwa na kiti yako, sahani yako ulikuwa umenunua, unapewa, unaambiwa enda, we don't want you tena, umetuaibisha. But why PASTOR KANYARI is still keeping Marion Naipei in this church? Kwa hivyo hii church ni church ya umaraya. I'm sorry to say that. Usherati. Very sad. Na wale watu wenye huwa wanaenda hiyo church, akili yenu iko wapi? Akili yenu iko wapi? I'm sorry to say that. Anyway, Mambo ni mengi, wakati ni mchache guys, mi nawapenda. Much love. Kindly share my videos, like and comment. Na guys, acheni tu tuendelee kuelimishana juu guys, mtu ajui kila kitu. Kama mi sijui kila kitu, mi hata sometimes huwa naona comment hapa watu wakiniambia, "Oh, unataja R L what." I appreciate guys, mimi I appreciate. Siwezi jua kila kitu. Najua tu kitu kidogo. Yeah, so we are here to kuelimishana. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye.